Ndugu zangu, la mwisho ambalo muhimu sana nadiriki kueleza kwa sababu nataraji huenda Ijumaa hii ikawa ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda Ijumaa ijayo ikawa ni siku ya Eid, huenda. Ibada muhimu sana, ibada ya kutoa zakatul fitri, ibada ya kutoa zakatul fitri imeitwa zakatul fitri. Lengo lake ni kuwafuturisha watu ambao ni masakini muhtajin katika siku ya Idi ambayo ni haramu kuifunga, na lengo kuu ni kwamba kuwafanya Waislamu wote kwa ujumla waweze kusherehekea angalau kuwa na shibe katika matumbo yao wote, yaani kusibaki mtu omba omba katika siku hii. Moja ya faida ya zakat alfitri. Nyingine na kurejea wewe. Kwa nini? Kwa sababu zakat alfitri kazi yake kubwa ni kumtakasa mtu na yale makosa kosa aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, katika saumu zake, katika matendo yake. Basi ule uchafu, usaha ule ambao alikuwa nao, basi anausafisha kwa njia ya kutoa yeye zakatul fitri. Ndugu zangu katika imani, kutoa zakat alfitri ni wajibu. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, sa'an min tamrin wa sa'an min sha'irin, pishi kuitoa katika tende au pishi katika aina ya ngano inaitwa shairi kuitoa. Vyakula hivi vilipatikana Arabuni, lakini wanachuoni, ijmaa ya wanachuoni kwamba chakula ambacho kinatolewa ni ile kuti ahlul balad, chakula kilichozoeleka cha watu wa mjini. Na huku kwetu wanachuoni wetu, mashekhe wetu, chakula ambacho kimetolewa fatwa cha kuzoeleka ni mchele. Kwa hiyo kutoa pishi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea ni nani sasa anawajibika kisheria kutoa. Anasema ala al-abdi, ni juu ya mtwana, kama bado kuna watwana, jambo ambalo halipo hivi sasa. Wa ala al-hur, na yule aliyekuwa huru, ndio sisi sasa, sio huru tu, wadhakar, na mwanamume yote, wal untha, na mwanamke yote anawajibika. Wasaghiri wal kabir, awe mdogo na mkubwa anawajibika kutoa faradhi hii ya zakat alfitri. Watu hawaelewi, lakini ukweli, mtoto mchanga akizaliwa kabla ya magharibi, naye pia anawajibika kutoa zakat alfitri. Waweza jiuliza sasa, mtoto mchanga atatoaje? Wewe mzazi, baba ambaye ndio unawajibika kisheria kuwalisha wakezo na wanao, ndio unawalipia zakat alfitri kwa idadi yao. Kama una watoto watano, kwa maana ya kwamba pishi tano pamoja na wewe, kama hesabu yenu ni tano. Na hivi sasa tutasema kiwango cha wastani cha pishi ni kilo 2.25. Kilo 2.25. Kwa hiyo kilo 2.25 mara tano unawajibika. Ni nani anawajibika kisheria? Mtu ambaye si maskini wa siku ya Idi. Tuelewane, si maskini wa siku ya Idi. Hatuzungumzii umaskini kwa ujumla wake na zakatul mali kitu kingine. Hii ni zakatul fitri ambayo faradhi wake umejumuisha Waislamu wote isipokuwa walikuwa maskini wa siku ya Idi. Na kariri maskini wa siku ya Idi kwamba hana chakula siku ya Idi. Kwa hiyo wewe ambaye unacho chakula cha Idi na ziada, unawajibika kutoa. Wewe kusema sasa mimi nikishatoa baada ya Idi nitakula nini? Unaukwepa wajibu wa kisheria.
Lengo na madhumuni kama tulivyosema, siku ya Idi sote tule, hakuna tena lazima ufunge macho bwana, baada ya Idi nitakula nini? Mwenyezi Mungu Razzaq dhul quwwa matini, wewe siku zote si unakula, atakujalia na wewe asbabu utapata chakula siku hiyo, lakini lengo na madhumuni siku ya Idi watu wote wale. Kwa hiyo tukumbushane ndugu zangu, idara yetu alhamdulillah mwaka huu imejipanga vizuri, idara ya ustawi wa jamii atatoa matangazo hivi karibuni kwamba wao watapokea vyakula na kuwagaia masakini. Na bila shaka mtu akishakushuna uso akaja kupanga foleni pale, hatumuulizi. Utakachokataa ni mtu kufanya ghushi, akishapewa tena rudi tena kwenye foleni. Kwa hiyo kuna utaratibu alhamdulillah idara umeweka wa kutoa kuponi kwa wale wahitaji, lakini tukae tukijua jama, kama wewe unao uwezo ukenda ukapokea hiyo, umekula haki za Waislamu, umekula usaha wa watu waliofunga. Kwa hiyo hii ni tanbihi ndugu zangu, hii ni ibada muhimu ambayo inatakiwa itekelezwe kabla ya swala ya Eid. Kwa mujibu wa fatwa ya sahabiyun jalili, unaweza ukaitoa siku mbili kabla ya Eid, mwezi 28, 29 unaweza ukaitoa zakat al-fitr. Kwa hiyo idara itafanya juhudi kuanzia mwezi 27 itaweza kukusanya zakat al-fitr. Allah Allah, ibada hii nayo ni muhimu mno katika ibada ambazo zinapuuzwa. Hasa zamani, nakumbuka zama za khairati kutoka Arabuni, ilikuwa wenzetu huko, na mimi nimeishi Saudia, wallahi siku za Eid ilikuwa ikifika Eidul Fitri tutafuta maskini. Tutampata wapi maskini Saudi Arabia wa chakula cha siku ya Eid? Shida sana, shida. Ukiwapata ni watu wageni waliingia mle kwa njia ambazo si za panya, wameingia kule maskini. Lakini utampata wapi Mwarabu maskini wa chakula cha siku ya Eid? Hakuna. Watu wamefikia kufanya maisrafu na kutupa mavyakula. Wende ukampe zakatul fitri chakula, atakurushia cha uso kabisa, hamna. Labda umpe sadaka ya mali, lakini zakatul fitri hakuna anapokea. Kwa hiyo mbadala sasa wameamua kuleta uchafu wao huo, mimi nauita uchafu, unaona, kuleta huku Afrika, wanajua ni miji iliyojaa mafakiri. Sasa bahati mbaya, maskini watu katika kutoelewa ibada hii, mtu ambaye kwa sheria ya Kiislamu ni tajiri, kwa mtazamo huu wa zakat al-fitr anapokea zakat al-fitr. Mara nyingine hawa maimamu wamekuwa fitna kubwa, na vikopesa hivi kwa fitna kubwa sana. Watu wanaamini kwamba imamu ndio watakuwa watagawia maskini, lakini maskini la haula wala quwwata illa billah, vikopesa hivi, kila mtu akileta kitu chake hicho. Sasa imamu avizia saa ambazo si za swala, sasa viroba hivyo vihamishwa majumbani. Sasa akaye akijua huyu imamu naye pia keshawajibika kisheria kutoa zaka, kuchukua haki za watu. Ye kama kweli muhitaji achukue kiasi chake, lakini hawezi kuchukua viroba. Sasa sema mimi naye.